Kuna wanyama mwituni unapoenda wamezoeleka kutokuwa na kelele sana, hawana maneno mengi mno, lakini vishindo vyao huwa ni vikubwa sana pale wanapofanya tukio. Ni wanyama wengi ambao hawana mbwembwe nyingi na ni wastaarabu, lakini wanakuwa ni hatari sana pindi wanapoguswa. Kuna mnyama mmoja hivi anaitwa kobe. Kobe ni mnyama ambaye unaweza ukamchezea uwezavyo, na kuna video clip moja inasambaa sana katika mitandao ya kijamii. Kuna mbwa mmoja aling'atwa mguu na kobe ukang'ang'aniwa, mbwa anahangaika kuutoa wapi, kobe anasogeza tu kichwa chake ndani, mbwa anahangaika na gamba la nje. So ni moja kati ya hatari ambayo mtu hukuitarajia ukali wa mbwa ule, lakini analia mpaka sopoa kupitia kobe. Lakini tukisalia hapo hapo, pia kuna mnyama ambaye yupo mwituni, huwezi kumsikia kwenye vurugu, na akipita hata wanyama wengine humpisha. Yes, kuna simba, ana heshima yake, tunasema yule ni mfalme wa pori. Yes, anajulikana hivyo. Lakini pia kuna mtu anaitwa chui. Chui ni wanasema yule ni mnyama fulani ambaye ni mkali kupita kawaida, anajulikana kwa kasi yake ya kukimbia, anajulikana kwa uwindaji wake wa umakini zaidi. Lakini kuna mnyama anaitwa nyati, anafahamika vizuri na pembe yake ya mbele ile, ni mbabe, hasumbuliwi ovyo na mambo kama hayo. Lakini kuna mnyama anaitwa tembo. Yes, ndio maana nasema kuna wanyama wapo mwituni hawana mbwembwe wala wasikii kwenye kelele, lakini akivurugwa ni mnyama hatari sana. Tembo ni moja kati ya wanyama ambao ni wachache, lakini wana heshima kubwa sana, si kwa Afrika peke yake, bali ni dunia kwa ujumla. Na Tanzania tuna wasanii ambao wamechagua majina ya hawa wanyama. Yes, tuna Diamond Platnumz aka Simba the Lion himself kutoka mbuga ya Tandale. Yeye mwenyewe anajitambulisha hivyo. Tuna Leopard, Chui, Rayvanny, Vanny Boy, Nyakyusa's Boy, the Mbeya City Green City Pride yuko pale. Lakini tuna Tembo, Harmonize, Konde Boy Jeshi himself kutoka kule Chitohori, Mtwara. Hawa ni giants ambao wanatumia majina ya wanyama na tunafahamu kazi za hawa wanyama. Lakini hawa wote wawili Simba na Chui wameshaachia kazi zao, na wengi wamesema mwezi wa saba ni mwezi ambao ni wa kufanya kazi kupita kawaida kutokana na ile kauli ya Diamond Platnumz. Lakini kwa tembo kupo kimya, kwa maana ya Harmonize amekuwa kimya katika kipindi hiki. Maswali yamekuwa ni mengi kwa sababu watu hawajamzoea Harmonize. Mtu ukifanya bragging Harmonize hawezi kunyamaza, lazima akujibu, lakini yuko busy kabisa na mambo yake. Tunafahamu alikuwa katika shows za Marekani akafanya vizuri, Mungu alisaidia, akapokelewa vema kabisa na mambo yakawa murwa kabisa. Hongera kwake na ni pongezi kubwa sana kwake. Lakini karejea nchini, na alivyorejea nchini vile vile pia hajafanya chochote, akashinda muda mfupi tu sana akaondoka kuelekea Afrika ya Kusini. Afrika Kusini akashare picha akiwa studio anafanya ngoma. Ni swala la wazi kabisa kwamba anaendelea kufuata ratiba yake ambayo alikuwa ameipangia ama alikuwa amejipangia yeye mwenyewe. Lakini haikuishia hapo, majuzi tu hapa karejea nchini Tanzania na kuweka tarehe kwamba tayari atakuwa ndani ya Mbeya ambako atakuwa na show, anaanzia Mbeya na baada ya hapo mambo mengine atafuata. Na alichokizungumza tu kwenye Insta story yake ni kwamba kumekucha, tayari amesharudi. Hii ilikuwa ni message ama ni ujumbe moja kwa moja kwamba wale waliohisi ameondoka, wale waliohisi amekimbia hii battle, amekimbia hii competition, jamani amerudi. Na kuna maneno alishaanza kuenea katika mitandao ya kijamii kwamba ameshindwa kukaa Bongo, ameshindwa kusustain kwa sababu Diamond Platnumz amesharudi kwenye kasi ya muziki na amesharudi kwenye mapambano. Ni wazi kweli, tangu ametangaza ametekeleza kile alichokisema. Amekaa namba 1 on trending na video yake, lakini pia imekuja Shoe nayo imeenda on trending namba 1, ingawa Msodoki alipita kidogo hapa akaenda akapita namba 1 akamshusha tena hivyo, lakini kwa asilimia 90 anatekeleza kile alichokifanya, anaendelea kwenda vizuri. Na jana zimeachiwa nyimbo mbili. Kwa mfano imeachiwa ngoma ya Sumu ya Alikiba pamoja na Marioo, lakini pia yeye mwenyewe Diamond Platnumz akapushi ngoma ya Jux akiwa na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Enjoy. So competition imekuwa kubwa na mpaka sasa tayari imeshaipiku ya Alikiba kwa sababu ile mpaka nakuja mitamboni ilikuwa imeshaenda namba 3, Alikiba iko namba 7, lakini Alikiba kaachia video tena ambayo nadhani inaweza ikasogeza zaidi kwenda mbali ya video ile, I mean audio ambayo alikuwa ameachia, ambayo ilikuwa ni lyrics video ya nyimbo yake ya Sumu. Maybe mambo yanaweza kabadilika. Kuna mengi yamezungumzwa hapo, lakini sicho ambacho natamani tukijadili leo. Natamani kujadili ukimya wa Harmonize. Je, una mshindo kiasi gani?
Kuna watu ambao wana mawazo tofauti tofauti, kwa sababu kuna makundi mengi mengi, si chini ya matano, lakini sidhani kama naweza nikagusia yote, nitagusia baadhi ya namna ambavyo wanatafsiri ukimya wa Harmonize. Kuna kundi ambalo linasema ukimya wa Harmonize si wa kijinga, hataki kufanya kitu chochote ili aingie kwenye competition na Diamond Platnumz ambaye amejipanga na bajeti kubwa ya promotion, halafu akaja kuaibika. Hapendi aingie huko kwa sababu hataki tena kuonekana yeye ni loser ama ni mtu anayefeli, ila anaseti mipango yake vizuri ili aje aripue na analipuka moja kwa moja. Kuna kundi la namna hiyo. Kuna kundi la pili kwamba Harmonize alishazungumza kwamba mwaka huu anaweza katoa album mbili na watu wanaweza kazipata kweli zote album mbili, lakini muda umeshaenda, ni ngumu kutoa zote album mbili, na ndio maana unamwona anasafiri, ana record sana. Yawezekana yuko busy katika kufanya arrangement ya album yoyote moja kati ya hizo mbili ili kweli hakikisha inatoka mwaka huu. Na si hivyo tu, lakini pia anahakikisha kwamba anatengeneza mziki mzuri ambao utakuwa upgraded, kwamba unakuwa na ubora kuliko ule aliyoufanya jana, kuliko album iliyotoka awali, kuliko album ambayo aliifanya labda miaka miwili mitatu nyuma iliyopita. Lazima afanye katika ubora mkubwa zaidi safari hii. Lakini kuna kundi lingine ambalo anasema Harmonize hajaamua, anatamani pale ambapo Diamond Platnumz amefikia to the peak, ameamua kusimama kwa sababu huyu ndiye mshindani wake, aanzishe ama atengeneze kiki ambayo itaenda mjini zaidi na iharibu zile trends zote. Lakini ukija katika mitandao ya kijamii, hata content creators wanasema Harmonize umekuwa kimya. Je, nini kinachoendelea? Ni ukweli kwamba kila mmoja anapenda game inavyochangamka. Kila mmoja anapenda mtu yeyote anapofanya vizuri zaidi awe ni yule ambaye yeye anamshabikia. Lakini kwa Harmonize imekuwa kimya. Yes, kaahidi album, ujio wa album, lakini saizi binafsi, mimi binafsi kwa tafsiri yangu ndani ya miezi miwili mitatu hivi Harmonize naona ni moja kati ya watu ambao wameamua kuglow, kukua, kwa sababu watu wakiangalia hata alivyokuwa Australia ni sehemu ambayo kafanya sold out shows 4, lakini namna alivyoshangilia ni tofauti na Harmonize yule ambaye watu walimzoea kwamba atashare videos, atashare pictures kila eneo. Sana sana amekuwa tu loyal, anawashukuru asanteni, asanteni, na si kwa kwenye official posti zake, asilimia kubwa zingine anaziweka katika Insta story. Hii binafsi naamini inakuja kutuonyesha kwamba Harmonize yule ambaye watu walimzoea ni tofauti kabisa na huyu aliyepo sasa. Amekuwa na anahitaji kukua kupita kawaida. Kama hivi amesharejea, kitu ambacho amekizungumza mle ndani ni juu ya namna tu ya yeye kuzingatia ama kuhakikisha kazi yake inaenda vema, kazi yake inakuwa vizuri na anaendelea kufanya poa zaidi na zaidi kuliko vile ilivyokuwa awali. Si kitu kidogo kukubali mabadiliko, na si kila mmoja ana uwezo wa kufanya hivyo, ni ngumu sana, lakini yeye ameamua kukubali kwamba sasa no, I need to change, nahitaji kubadilika, nahitaji kufanya vitu vingine vya tofauti kabisa na namna ambavyo wengine wananitarajia. Na yes, we wish him all the best, lakini je, atasustain katika mabadiliko hayo kwa muda gani? Kwa sababu kubadilika si kitu kidogo na si kitu cha siku moja, kwa sababu kama ameamua kufanya changes inatakiwa awe ni mtu ambaye ameamua kubadilika kisawasawa, ameamua kubadilika kabisa kutoka katika kila aina ya mazingira na maisha ambayo alikuwa yaishi awali. Lakini wengine hawataki apoteze ile ladha ambayo wao walikuwa wanampenda. Na tukumbuke hivi karibuni Chopa alionekana akiwa na Harmonize pia, lakini akiwa na Ibra alisema wao wawatajie tu muda kwa sababu wameandaa mambo mazito, mambo makubwa ambayo yatakuja kuwa ni furaha kwa hawa ambao ni mashabiki zao, ni wafuasi wao na wanapenda kitu wanachokifanya. Waona hisi ni kipi ambacho anawaandalia mashabiki zake Harmonize? Of course bado ni fumbo, mimi mwenyewe siwezi kulisema, ila ninachoamini na kubaliana na wale ambao wanasema Harmonize sasa amekuwa, pesa anayoingiza ni kubwa, umri unasogea, umaarufu anauzoea, lakini jina lake limeshakuwa kubwa na anajua hatari ya kuharibu ama ya kupoteza ile brand yake, kwa sababu brand inakuwa na nguvu zaidi kuliko hata pesa ambayo unaingiza, kwa sababu kupitia jina tu Harmonize anaweza katengeneza mkwanja katika makampuni tofauti tofauti, katika watu tofauti tofauti, kwa sababu ameshakuwa ni mtu mkubwa ambaye ameshakuwa na watu wanaomwamini na kuna watu kibao wanatamani kufanya naye biashara.
Wewe unahisi ni kitu gani kilichomfanya yeye mpaka saizi awe kimya na ni kwa nini ameamua kunyamaza kimya? Tuandikie katika ulimwengu wa comment hapo kupitia Hatua TV, na kama bado hujasubscribe bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia kwenye all notification. Hiyo itakupa nguvu na uwezo wa kupata kila video punde ninapoweka hewani. Hii ni Hatua TV. Ukipenda hii video like, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki popote walipo. Hatua TV with you everywhere.